Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako hapa nipo na mkali wenu, lakini pia ni mtoto wa nabii
mkuu Dr. Geordavie from Ngurumo ya Upako, Arusha Kisongo, mtoto wa nabii.
Ilikuwa ni story kubwa sana baada ya wewe kuonekana upo kanisani, lakini mwanzoni kabisa nataka tupige hizi story. Mwanzoni kabisa bwana mkali wenu tuliona Nabii Geordavie akicheza nyimbo ya Harmonize, then akawa amefurahi na amependa, akaongea mbele ya kanisa, lakini tunaweza tukasema baraka zikawa kwako wewe, ukawa wa kwanza kuweza kufika pale kanisani na ukapata baraka na vitu kama hivyo, kwa sababu tulipiga story. Kwanza niambie, ilikuwa ni mategemeo yako, kwa sababu mtu wa kwanza kama msanii kuweza kuzungumzwa alikuwa ni Harmonize. Kwa upande wako wewe ilikuwa ni mategemeo yako?
Of course haikuwa mategemeo yangu, lakini pia kwa sababu kila mtu ana namna ya kupokea, kila mtu ana namna ya mtu anavyomchukulia. Inaweza kuwa Harmonize aliitwa, mi nimemchukulia kama nabii mkuu, nabii mkuu, umeona? Nimemchukulia kama nabii mkuu, na kuna kila mtu ana namna yake ambayo anamchukulia. Mimi nimemchukulia kama nabii mkuu, ni nabii ambaye yani is a respected man, yani mtu wa Mungu. Lakini pia sijui Harmonize kamchukuliaje, ndio maana mpaka leo kaitwa hajaenda. Mimi sikuitwa, nilijipeleka. Nilipelekwa kwa sababu ni mtu wa kimungu. Maana kwa sehemu yote ambako unahisi Mungu yupo au unabudi kwenda. Umeona, kwa sababu tunafanya sana ya kidunia kuliko ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo yapaswa tufanye ya kidunia kwa sababu tumbo limeumbwa tumbo, na sio kila anayefanya kwa dunia anapenda, kwa sababu tumbo limeumbwa na kutaka kura, na pia umaskini sio mzuri, unadhalilisha. Kwa maana kuna watu wengi wanafanya hata visivyompendeza Mungu kutokana na mazingira kama haya. Japo ndio maana Mungu akasema samehe 7 mara 70. Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ukikosea sana, ukitubu kwake anakusamehe papo kwa hapo. Kwa hiyo ukipata nafasi pia kwenda kwa Mungu sio mbaya kufanya. Umeona?
Nataka tuzungumze pia yaliyotokea kule. Kwa sababu pale mbele ulizungumza kwamba Harmonize njoo huku 1 2 3 4, ukawa umezungumza hivyo. Nabii Geordavie aliwaambia nini kuhusiana na Nabii Geordavie aliwaambia nini kuhusiana na wito wake kwa Harmonize?
Anampenda of course. Nabii mkuu ni nabii ambaye anafanya sana mambo ya kimungu, lakini pia yeye kama nabii ambaye anaangalia pia mambo ya kijamii, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anamjua Harmonize na anampenda, anapenda nyimbo zake. So alimuita kama binadamu mwingine ambao anavyopenda Harmonize, bwana tamani afike. Sasa yani kama rais kukuita wewe ni kitu ambacho cha kustaajabisha. Rais amekuita. Kwa hiyo amuita kwa sababu anapenda nyimbo yake, hasa ile mwaka huu. Mwaka huu sijui na nini ni gani nitatubu. Ni changa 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 na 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 na. Alipenda akamuita. Hivyo kwa sababu tulivyoenda pale akawa sisi tutamtwala, ndo akatoa ujumbe bwana Harmonize aje. Iko ndo kitu kilichofanyika of course.
Labda yeye hajaona kama ni dharau, labda kijana nimetoa tamko mbele ya kanisa, Watanzania wote waliona na kitu kikawa viral na bado hajatokea. Labda kwa upande wake wakati mnazungumza naye hamkuona chochote ambacho labda kimemkwaza?
Hapana, hata kama kimkwaza sasa inamuumiza nini? Yeye yani kwamba hajamuita Harmonize pale kwa sababu hataki promotion au hataki kwamba sijui, yani sijui nisemaje. Haijamuumiza na kawaida tu kwa sababu yeye kamuita. Sio kama mimi labda nimuite mtu from nowhere kwa bwana njoo kaliweni kakuita. Sasa usipokuja mimi inanumiza nini? Haijamuumiza chochote baba. Sababu anatafutwa na watu wengi kuliko yeye anawatafuta. Kwa hiyo haijamuumiza chochote. Harmonize hajaja. Anaweza kwa sio kama hajasema kama akakataa. Inaweza kwamba ubizi wa kutafuta maisha unasababisha asiende. Pia sio mbaya. Hawezi kusema bwana hajaenda hivi na hivi jeuri, hapana, kama on. Huenda hajaenda labda hajaona umuhimu wa kwenda pale, au pia hajaenda kutokana na yuko busy. Sababu Harmonize ni msanii mkubwa, labda kuwezekana kwa yuko busy na shughuli zake za kutafuta riziki. Hiyo ndio kitu cha msingi.
Umemfikishia lakini ujumbe kwa sababu
sana sana nimpigia hadi simu, nimemtumia voice note, nimemwambia kwa sababu basi fresh kidogo nitakujibu. Iko ndo.
Kwa upande wako wewe baada ya kufika pale, kitu gani special ambacho umekiona kutoka kwa Nabii Geordavie?
Vingi vingi vingi, kwa sababu ni nabii mkuu, lakini pia kufika pale kwenye madhabahu kuombewa, imani ndio kitu cha msingi. Baada ya kukaa pale kuna kanitamkia baraka zake, na mimi kwa imani yangu, unajua kila kitu ni imani. Kama watu wengine wanakwenda kwa waganga, wanaamini wanafanikiwa na kwa wanatoboa. Umeona? Kila kitu imani bro, kila kitu imani. Mimi nimeenda pale nimeamini bwana, kuna vitu ambavyo nimeviona, kuna baraka zilizonishukia baada ya kunitamkia pale, iko ndio kitu cha msingi nimeona. Pia nimeshuhudia watu wanaponywa, nimeona wanatoa misaada.
Mtu anatoa hadi milioni, shika milioni 30 anakupa kweli, sio kama anakupa afu anaambia rudisha jamaa. Kwa hiyo ni yuko real jamaa, pia Mungu amembariki kipawa. Yeah.
Sasa unazungumzaje? Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza saizi, kumekuwa kuna manabii wengi na kuna wengine ni feki na wengine wamekuwa kama hivyo, mtu labda anatoa hela mfuko wa kushoto anaweka mfuko wa kulia. Kwa upande wako wewe unaweza ukawaambia nini Watanzania ambao wanaona kile ambacho kinaonekana kwenye TV?
Kusema manabii wa uongo manabii feki unashinda kujua ipi nabii feki ipi nabii halisi. Lakini kila mtu anamzungumzia positive yule nabii ambaye amemshuhudia. Mimi siwezi, kila anajiita nabii inawezekana kuna sababu ambazo zimesababisha aitwe nabii. Umeona bwana? Hauwezi kusema mtu bwana mtu fulani nabii feki kama unaona utakuwa unamkosea, kwa sababu kuna watu wanamwamini mpaka wamemfahamu, maana kuna watu wanamwamini. So hakuna nabii feki, ila tu ni imani, kwa sababu inawezekana mtu nabii akawa nabii mdogo tu akutabiria vitu vikafanyika. Kwa mimi sijaiona kama kuna nabii feki au ni kwa sababu hata hiyo mitume iliyopita, manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yesu, Jesus, Isa, umeona bwana, mpaka wanafariki, sio kama binadamu wote waliwakubali bwana, ya hapana. Hakuna mtume hata mmoja, hakuna mtume hata mmoja aliyekubalika na watu wote duniani kwamba yes. Ndio maana leo kuna dini ya Kiislamu, kuna dini ya Kikristo, kuna wapagani, kuna sijui unaelewa, right? Kama let's say Mtume Muhammad amesimama kwa sababu ya Waislamu wote mfano, basi dunia nzima kama wote wangekuwa wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote tungekuwa Waislamu, wote tungekuwa Waislamu kama tungemwamini. Au kama dunia nzima tungemwamini bwana Mtume Yesu ndio mtume wa kweli, basi watu wote tungekuwa Christians. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kila mtume alikuja katika ulimwengu huu akukubalika na watu wote, la hasha. Kila mtume kuna baadhi ya watu walimkubali. Yaani kama ilivyokuwa maisha, hawezi kukubalika na watu wote. Kuna watu wengine wanampenda MKALI WENU, kuna watu wengine wanampenda Joti, kuna watu wengine wanampenda HAEMONIZE kama hivyo, kuna watu wengine wanampenda Diamond, kuna mwingine anamchukia Diamond from no reason, kuna mtu mwingine anamchukia Alikiba. Kwa hiyo ndo hali halisi ya maisha. Ndo kama mitume, hauwezi bro. Hata yani dunia hii ya kisasa kizazi hiki cha Instagram na Facebook na YouTube. Yani hata ashuke Mtume Muhammad tena jamani, au ashuke hata Yesu jamani. Mimi ndo Yesu, unaona alama za mikono yangu. Wewe watamtukana, umeacha mieyusho wewe.
Wewe ni Muislamu lakini umeonekana kwenye kanisa na madhabahu na vitu kama hivyo. Kwa upande wako haijakuletea shida kwa marafiki, ndugu na jamaa?
Hapana. Shida hailetei kwa sababu mi ni mtu ambaye naishi maisha yangu, I live my own life. Hakuna mtu yote ambaye anasupport let's say kwa swala zima labda la kuishi, labda kulipa kodi, labda kula au kuvaa, na mimi napambana mwenyewe. Yaani mimi kila ninachokiona changu ni changu mimi MKALI WENU. Kwa hata wazazi wangu mimi maskini, maana wazazi wangu mimi sasa ndio wananitegemea, mimi siwategemei tena wazazi wangu. Nategemea wazazi wangu kwenye ushauri na kadhalika, lakini swala zima la kifedha mimi ndio wananitegemea wazazi wangu, ndio familia ya kimaskini. Kwa hiyo kila ninachokifanya wananiamini wazazi wangu. Wazazi ndio kitu cha msingi, ni marafiki na wengine. Mimi kila rafiki ambaye ninaye sasa hivi ni rafiki ambaye nimejua naye ukubwani, nimejua naye baada ya kuwa MKALI WENU. Simaelewa. Kwa hiyo atasema tu kwa sababu anajui. Sasa mimi kila ninachokifanya mimi ndio nakifahamu. Kwa sababu katika maisha bro, nikwambie ukweli wa dhati, fanya kile kitu ambacho nafsi yako, hisia zako zinaamini kwenye hicho ambacho umekifikiria. Kwa maana ndio mafanikio yenyewe. Lakini ukitaka kusema kufanya kitu kwa sababu watu fulani watakuchukuliaje, hapana. Hiyo kauli ya watu watanichukuliaje ni kauli ambayo imesababisha watu wengi kuferi. Katika maisha epuka sana kauli hiyo, watu watanichukuliaje, kama wewe ni gonna to fail. Fanya kile kitu ambacho hisia zako, fikra zako zinakutuma ufanye. Kwa maana mwisho wa siku asilimia kubwa ya Tanzania ni watu ambao kwenye kukupa support ya adimu sana. Mtu akupi support itapasavyo. Ila ukipiga hatua ndo nakupongeza na kwa nyingi, pongezi ndo nyingi sana kuliko kukupa support. Kwa hiyo ukishalijua hilo basi umefanikiwa. Mimi naamini Watanzania ni watu ambao kwenye kukupa support inahitajika ngumu sana, lakini ukishafanikiwa kukupa hongera. Kwa hiyo katika njia za kutafuta mafanikio ziko njia nyingi, usiangalie watu yani wanasema nini. Ukiangalia wanasema nini unafeli bro.
Kwa sababu tumezungumza kuhusiana na wewe kwenda kule na vitu kama hivyo. So labda mwendelezo wake ni upi, kwamba tutaendelea kumuona MKALI WENU akiendelea kuhudhuria kanisani au ilikuwa tu imetokea hivyo kaenda mara moja imeishia hapo?
Mimi naenda. Kila Jumapili mimi tangu siku yani naenda siku zote kwa sababu ndio first time ndio maana watu wakapost. Lakini mimi naenda mara kwa mara. Mpaka dakika nimeenda zaidi ya mara tatu. Na tangu nimeenda kule I think inafika wiki ya tatu pia. Kwa tangu niende kule Jumapili, kaenda tena Jumapili ijayo, nikaenda Jumapili ya kesho kutwa ndio sitaenda tu. Kwa sababu niko busy na shughuli za hapa na pale nini. Lakini naenda bro. Arusha sio mbali, naenda.
Kwa hiyo unatoka Dar unaenda Arusha?
Yeah. Natoka Dar na ndege ya asubuhi mapema naenda Arusha, kama la ndege sina napanda nimeenda na ndege mara mbili, nimeenda na gari mara moja. Kwa hiyo naenda bro, kwa nini nisiende?
Sawa bana, nafurahi kusikia hivyo. Sasa bana, nataka kufahamu bana, kwanza ugomvi wako umeumaliza?
Ugomvi wa?
Ugomvi wako wa mtandaoni.
Mimi sina ugomvi kama mimi na ugomvi na nani ndugu yangu? Mimi sasa kuna ugomvi, mimi na ugomvi na mtu, mimi siwezi kuwa na ugomvi na mtu bro. Mimi
Ukaposti paka ma caption ambayo mnatishiana huko maisha kwenye DM.
Hamna, mimi siwezi. Bro, nina ugomvi mimi nitakuwa ugomvi na nani ndugu yangu? Labda tuviziane, lakini ugomvi na mtu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kunisogelea kwa ugomvi. Hapana, siwezi kuwa na ugomvi na mtu yoyote bro.
Umeishia wapi na BARAKAH THE PRINCE?
Hatujaishia chochote kwa sababu hatujagombana. Yule kanitukana, mimi sijamtukana, mimi nimjibu tu kifact. Yeye alichonitukana nimekiposti, nimezungumza na nangu basi yeye katulia. Ndio maisha yako hivyo, sisi vijana lazima tupeane changamoto hivi na hivi, lazima tuambiane ukweli, tusimame katika ukweli. Maisha ya siku maisha yanaendelea. So siwezi kuwa na ugomvi na Baraka. Baraka brother mkubwa kwa umri, star kuliko mimi, sana gombana na nini. Kwa vitu vingine naweza nikampita, sio kumnipiga tusimame hivi tupigane. Ah, bro, sina mvunja dakika sifuri. Lakini sio mtu wa hivyo, ila ni mtu ambaye nimenyosha maelezo. Mimi nimenyooka bro, nimenyooka. Baraka alizingua, alinitukana mitusi mikubwa, messages ambayo sio mzuri, kwa sababu ukiwa msanii kuongelewa ni jambo la kawaida. Maana kama unavyoongelea wenzako, yani kama unapenda kuongelea wenzako, sasa kuna yani kama leo mimi ninavyozungumza, kuna watu wananitukana mitusi ya maana huko hivi na mimi sipanic, najibu kutokana na mitusi yao, kutokana na comment zao negative. That is the real meaning of life. Maisha hayahitaji kupanic bro. Maisha hayahitaji kupanic, hasa ukiwa mtu wa namna fulani. Wanatukana manabii bro, wanatukana watu, mashehe, maustadhi, wanatukana. Mtu anakuja katika page ya ustadhi mitusi, wanasema astaghfirullah lazim, hichi nini hichi? Mwisho wa siku kwa sababu kishakuwa mtu fulani, umeona? Yeah.
Alikuwa amepanic kiasi hiko, yani alikuwa serious kabisa kwamba paka yani kwa sababu wewe ulifanya kufikisha ujumbe na umekuwa ukifikisha ujumbe kwa watu wengi kwa sababu ya kipaji chako cha kuchekesha. Niliona pale alikuwa ameandika kwamba mimi hatujawahi kutaniana. Ilikuwa serious kiasi hiko?
Yeah, me I was really serious bro. Mimi ni mchekeshaji, lakini katika ukweli mimi nasimama katika ukweli na karakta yangu hiyo ya uchekeshaji. Kwa hiyo utajua wewe. Mimi nazungumza, mtu mwenye akili timamu akinisikiliza kwa makini anaelewa who am I. Yaani watu wengi wenye akili timamu wakikaa mimi nasema da mwanangu unajua ni mtu fulani uko very smart. Of course I am very very smart. Lakini mtu anaweza akachukulia he's a joker, he's a comedian. Sawa, atachukulia hivyo, lakini katika ukweli you need to stick katika ukweli. You need to stick in the truth yani. Ukweli ndio kitu cha kweli kwa sababu hata Mungu anampenda msema kweli. So Baraka alifeli. Kwa maana gani alifeli? Hii industry inahitaji tusapotiane na kadhalika. Alikiba is the biggest brand, tunajifahamu. Alikiba ni msanii mkubwa, the biggest artist in Tanzania, umeona bwana. So Baraka alikosea kusimama mbele ya mashabiki ya watu akanazungumza I hate Alikiba. Umeona bwana, Alikiba si bla bla bla, oh come on. Hakupaswa. Yaani kama leo mimi niseme bwana Joti hivi na hivi. Joti ni msanii mkubwa kicomedy kuliko mtu yote hapa Tanzania. Na ametuinspire vijana wengi. Umeona bwana, ametuinspire watu wengi. So leo nikana nimdisappoint Joti brother, haiwezekani. Hata kama humpendi Joti, basi moyoni, sio useme mbele ya hadharani bwana Joti, ah come on, unakosea. Joti ana heshima yake. Kama Alikiba alivyokuwa na heshima yake katika muziki huu, serikali wanamjua Joti ni nani. Sasa Baraka anamjua nani? Baraka hata mimi na hata show za kampeni za kisiasa hajawahi kufanya. Lakini Alikiba kila show za CCM, kila show za Kitanzania, show za Alikiba yupo. Baraka show gani? Hata Chadema hawamjui. So
Okay. Sawa. Bwana.